بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدنا علما وارزقنا فهما. Alhamdulillah. Insha Allah tunakineza katika sira ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na chiwakodhelele masahaba 10 wa Mtume sallallahu alayhi wasallam min al-mubashirin bil janna, na Sidina Abu Bakari, Sidina Umari, Sidina Uthman, Sidina Ali, Sidina Talha, Zubair ibn al-Awwam shikodhelele zake, Sayyidina Sa'd ibn Abi Waqas, Sa'id ibn Zaid, Abi Ubaida ibn al-Jarrah, na yana walikustabarushire tarafu ya Salman al-Farisi na Sayyidina Bilal ibn Rabah. Sayyidina Bilal ni moi katika masahaba wakuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam maarufu fanyizo kazi katika dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Chadire chinakhpita tukahimahima manzine chokodhelele awa jisasi kukumbusha mahala sishkomelo makisasi paketa kinenda inshallah taala. Leo tutakodha sira ya Sayyidina Abu Dharr al-Ghifari. Huyo ni moi katika masahaba wakuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazilo katika kabila ya Ghifar, nayo ni baina ya Maka na Madina. Washkaranto ni min as-sabiqin al-awwalin fi al-islam, wajewa ingiro kandra katika Uislamu wa mamini wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kabilo wata sae kamina pete habari kwai ondoshele muntu katika mui wa Maka na kudaa kwaye ni mtume chondoka chimtumamune chimambe enda ntalla jawabu jisaziko ndo nilisha ondoshele enzele baadi ya mune kuya kumletea habari kamili mambili akhbarahu bi anna ar-rasula ma jaa illa liyutammima makarim al-akhlaq, tumila ni zalila tumila muntu kuwaye na kondruko na kamruwantu akhlaqi sura timiza iziji akhlaqi sura, lakini nitakuridhika yemenewe ha ondoshere de nasula kienda kumwona mimenewe kumkasaka ishkiloya mbone kama ametakondoka takamina chimendera kamtume sallallahu alaihi wasallam illa muntu wa mujitu milizo khairi ndiyo hondoko mwono mtume wono nuru za mtume hamamini kama china Abu Jahali, Abu Lahabi, Utba, Sheiba na wengine wote, lakini uje muntu tuondroko humono mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume sallallahu alaihi wasallam hukodho naye mujitu moroza kalbie kuona kuondoka na kamina hadire nondo sherehe mimenewe nendezero kukodha na mtume sallallahu alaihi wasallam izije nuru na kodhi ladha za mtume sallallahu alaihi wasallam zimingire katika kalbini kake moi kamoi cha ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Chimaliza mtume sallallahu alaihi wasallam ondoshele mpele amri mambile ondoka enda fanya da'wa katika khabirayo katika wantu, irji ila qaumika fa akhbirhum hatta yatiyaka amri, enda wape khubure wa vile katika dini paka inakhili amri kakaka kwa na kuya nawe kabilo enzele fanyize da'wa wavilile wasilimishize watu wingi katika watu we wasilimishizo mpaka muda mtume sallallahu alaihi wasallam waliko katika zita za Badri na Uhudi zimalizo irudila Madina, Abu Dharr al-Ghifari ile na khabira yake kamtume sallallahu alaihi wasallam, na lakini na kabilowa sadafa qudumahum quduma qabilati Aslam, iko kabila ya Aslam nayo kabila nzima yilo chama mtume sallallahu alaihi wasallam nayo yilo kumamina iyi nayo ni katika alama walikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam mudaye kandra walikuwa nibu dhikhi kakubora kila chintu ambila mudaweta kuono kwa watu na kigeka dini kabila kabila kama mtanga basi wako wawe safari nawe kutoka duniani ni karibu. Idha jaa nasrullahi wal fathu wa fathi Makkah mujitu tukhurudira Makkah mkononi kako, wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi Afwaja chiwaona nakuya kama jamaa, grupo grupo, kabila kabila. Bas fasabbih bihamdi rabbika, msabbih mojo, wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Hadire kabila hizi zile kuondoka kumamina Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam furahile zaidi Abu Dharr ile na wantuwe wote, hadire na Aslam au hadire kabila Aslam, Mtume sallallahu alaihi wasallam chiwalumbira dua kabila mbili ze, hadire Ghifaru ghafara Allahu laha, kabila iya Ghifari Abu Dharr ilo nayo mujitu nasameha dhambi ze. Chimaliza wa aslamu salamaha Allahu, mujitu wasalima na kila jabu mbovu mulo na kila chitu nao mujitu na wasameha. Maana huyu kumele daraja muntu fanyizo kazi watu au wote waondoshero wasilimilo kaajilie ondoshire shifanye kazi shishire ibada ya mujitu subhanahu wa ta'ala, na sishtale zawadi izi kakerero shenda shitumikile na kabilowa inna Jibrila yaqra'uka salam ya Aba Dharr. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilila na Jibrili kakuzimu pela salamu kuwaye Jibrili na kusalimu ewe Aba Dharr. Mtume ewe mtume komeleza salamu ya ka Abu Dharr, komeleza salamu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chimambila aw ta'rifu Aba Dharr ya Jibril, niwe na miwa huyo Abu Dharr we na miwa Jibril huyo Abu Dharr na miwa. Qala walladhi ba'athaka bilhaqqi nabiyya, namlapila uje maabudi khutumilowe mtume khutalowe kufanyizo mtume hadire nahnu fi samai a'rafu bi Abi Dharr minkum, si oku kuzimu china mi Abi Dharr zaidi yinu sana miwapantini. Mtume sallallahu alaihi wasallam na kila mtu shikasajisio jawabu ya khairi sasa wachina kwa kuodheruka wafanyizeni na sikashpata fanyika chini bana. Mtume sallallahu alaihi wasallam dai ambila jisio. Mtume sallallahu alaihi wasallam chimamba limadha, kwa sababu gani kwa hiyo okuna iwona malaika zaidi hata kuliko yasi china miwo. Qala likathrati qawlihi la ilaha illa Allah. Hadi Abu Dharr wawe na mono limile halmamali la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, mpaka vile maarufu kuzimu kama malaika. Na sisi shindowi mtu shika tujijitu la ilaha illa Allah, la ilaha, takpata daraja kubwa mbele za Mungu subhanahu wa ta'ala. Sana kabilowa Abu Dharr walikofile maka wa 57 wa hijra, ye mujitu mpira umri wa miaka 78 walikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 4 tudirshiro wako na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chimaliza asha baada mauti nabii sallallahu alaihi wasallam, ondoshere baada mtume kufa, ondoshere nshize miaka nshizo, lakini katika da'wa ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Walikuwa na mtume wakati Abu Moi chimaliza ondoshere na kukomeza dini na kukomeza dini na kukomeza dini mpaka iwe ni mtu mzima miaka 70 kama peto mujitu na mrehemu na mkasiza Jannatul Firdausi na sina shikumanganya naye. Sira ya pili ni Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu arda. Leo husomi ziwo za hadithi illa takuona moi katika masahaba wakulu pokelo hadithi ni huyu Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu arda. Na kabilowa aliko ni muntu chigobe chihaba jisi mambamba tanana mamalungo na katika waje wakandra waondoshere waingie katika dini ya Islamu. Chimaliza na kuondoshere lazima Ibn Mas'ud ni Nabii sallallahu alayhi wasallam fi Makkah, hadire lazima mtume tu mtume mahala chendo chenda naye chiwakona mtume tu jisaije mpendo mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kana jari'an fi din, waliko muntu gasi katika dini. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba wakumangene na kuambila nani takhadiro kenda Kaabani kusomera Qur'ani awailu yao kasakanda chizimido wakakubola kila chintu. Abu Jahali yuko hapo, ni Abu Lahab, mingine mikorofi yote yuko hapo. Ni kama mtu akaenda katika parlamani ya makafiri na kuondoka na kupigolkela kusoma Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba, nani katikinu takhadiro kuondoka kula hapa kenda hapo Kaabani kusema kusoma Qur'ani na wakasishe Qur'ani. Nakambilowa shahada ana ya Rasulullah, dini ya Rasulullah. Isa tena Mtume sallallahu alaihi wasallam mene ni chihaba, hana nguvu, ni dhaifu. Mwambie lata La tasiwe nani mi mambile ana ya Rasulullah wana kubona amini habari chigobeni chinche chabana mi imani yani kama Jabal Uhud ya Rasulullah hami nende some waliko jari waliko ni muntu ugasi waliko yeji sio chondoka chenda nakabilowo chisimama chisoma Arrahman allama alquran khalaqa alinsan allamahu albayan. Zinakuapisha hizo Abu Jahali chondoka mkono chimpoponta mpaka mazi yanamlabataka mashikiloni. Maskini mwana chihaba jisini kama mtu ije na nguvu chimpoponta mpaka mzima we taabani chia kama mtume mzima weje Mtume sallallahu alaihi wasallam sikitishire. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam teshire babi ya Rasulullah nakunteka kwa ame soji sio oyo adui oyo tukumaliza kako mkononi, lakini la takhisiza na inene adui oyo takumbuka sitekoichi chondoka. Baada wakati nako Mtume sallallahu alaihi wasallam nani na kuondoka na kusomea Qur'ani di ana ya Rasulullah simba waliko hadendimi ya Rasulullah chondoka jisio hadire ondoshero waliko chimpinda mtume zaidi chimtumika mtume sulamai uko tayari, mtume sula chintu fulani uko tayari, ziratu mtume tayari chondoka chimmekera tayari kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuvara na kabilowa mpaka Abu Musa al-Ash'ari hina hajara min al-Yaman ila al-Madina. Huyo naye ni mmoja katika masahaba wa kurne wa Yamani, gurile ile katika mui wa Madina la zile Yamani gurile Madina hadiri anna ibn Mas'ud wa ummihi min ahli baiti an-nabi sallallahu alaihi wasallam, mpaka tosheze awa ni katika ahlu baiti ya mtume jisai wa mbateno mnubani toka mtume kila chintu halawi bara mtume kwa mtume barashomele tosheze ni katika china Hasani china Husaini china Ibn Mas'ud ni wote ni kabila moi ni watu wa moi, maana jisai walikuwa karibu na mtume sallallahu alaihi wasallam. Mujitu huyu mkirimile na Qur'ani katika kusomesha chimaliza na kuye menewe tono shahidi Ibn Mas'ud na kuhada wallahi alladhi la ilaha ghayruhu ma unzilat suratun min kitabillahi illa ana a'lamu aina anzalat. Taku sura moyi shikiziza katika Qur'ani illa mina iwa walikum dawish shikiziza na iwa kasawalikum sahibi Mtume sallallahu alaihi wasallam kila mara. Wala unzilat ayatun min kitabillahi illa ana a'lamu fima unzilat, wala tikishtomoloa aya mo kishkizoa illa sababu nuzuli hata yake mina iwa kishkililepi kwa sababu gani aya hiyo ishkiziza jisaye waliko walau a'lamu wadire wala a'lamu ahadan a'lama minni bikitabillah, wala sinakhtosha kwa mtu shokwa mtume ana ibu kila chindu Qur'ani jisamini rashizo taka kataka kamami adire Ibn Mas'ud dadalete na Mtume sallallahu alaihi wasallam chimpenda jisai chidadharatu imani waliko qawi na wanaosoti sura Mtume sallallahu alaihi wasallam penda kasa Qur'ani muda Sayyidina Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu muda ina somo isa nakabilowa katika zita za Badri walikuondoshero bishiro ya mtawanyizo mpaka mazi mzima wewe alikuwa ni Abu Jahali. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambile huyo utakiingia mkononi kako mlate wewe ni hapa tu Yesu jizi ondoshele wabjana wawili wa Madina mama yao mambile wana wakasani habari na asi usulata wana vitu kuwakorsha kama mahaba ya mtume na masahaba. Muntu sijaribu kwa mtanda mtume marungu nzima msusumuka. Ondoshele mama choambia wabjana wawili zihabahaba miaka 15 jisio wana wanazo habari sinamiwa mtu echi namiwa ukomoi Fir'auni oyo Abu Jahali na mtanda mtume mbiga mtume mmerisha mtume sirudeni mpaka nikumula nyumbani sirudeni afanyize masimba wote khalbini kao kabilo enzele moi katika masahaba Sidina Abdurrahman ibn Auf na mwingine chimeendelea wana zihaba tu ya ammi aina Abu Jahal ukopi huyo Abu Jahal ukopi Abu Jahali ukopi mwambie nafanya isi mwambie mame chambie sirudeni nyumbani ila kachitache huyu kumhalika anzie sudi si Abu Jahali muje wa enzile zita ingine na ingine zijana hizi zishishire mkaza tu kapa chimdirka wachimhalika chimpoteza ila farasi ya Abu Jahali. Mtume wa sala de Firaun ya ummati huyu ni Abu Jahali ondoshele wachimturusha mtu mzima Ibn Mas'ud mene.
Hapa tu aliko jisi tukile shipanga chana khadiri panga ikulu shipanga kama chijisu jisi chikiasi tukile chimendera chimkalla itekea hewesi chi hewesi ni kake kaiteke chimkalo chambe mlojiri we na iwa ukopile ila hewesi yaka mia leo amjire leo kharijami shitawache chimtaro chimpelekera Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam furahile zaidi ha ije shteko cha Mtume wene muda una huzunishiro Mtume sallallahu alaihi wasallam azionyeza kwa huyu Firauni utakumana mkononi kako akhirika hoyo enzele halishile na kabilowa Ibn Mas'ud mudaye walikomaka wa 32 wa Hijria wale maridhi chimaliza file na zishila karka Baqi' al-Gharqad jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam chenda hapo katika Baqi'i ni moi katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam fanyizo kazi nkuru Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardah. Ingine sharifu huko hapa anamtabarushile maanawe Mus'ab, Sayyidina Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu ardah, ni sahabiyun jalil, sahaba wa Mtume mkuru rangala wantu yo dunia wa mukhima gani na kabilowa sahaba nasi imo difference gani? Sahaba dunia wa ibeshere mkononi kao, akhira wetile kalbini kao. Ichi ya jawabu ya akhira idunia hilatira kao, si akhira chiweshe mkononi, dunia chitile kalbini, chile kipenda dunia. Isa mujidu katika Qur'ani, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Sio masahaba dunia wa ibeshere hapa jawabu nda akhira ni kunruka kusizini salowa churuka ni khairati fulani fanyo kasali dunia chitoko mizaka huko si, lakini dunia ichingire kalbini, akhira ichiwa jabu akhira ni kufanyo latira ka oko haimkhusi chintu ba sasa kabiloa huyu naye ni sahabiyun jalil, walikomana matajiri maana shpendoa kao maana chivala nguo za ghali mujana na kabiloa shpaka barafumo shpita chipuru ichi shpita baada wakati watu shpita chiwa kwa hapa kwa Mus'ab hizo barafumo zetu na udize jisazo sichinuko na kabiloa korele katika mui wa Makka zazila katike korele katika mui wa Makka mudaye ondoshero kasizo Mtume sallallahu alaihi wasallam tumila chondoka naye chenda kasiri katika Darul Arqam mahala Mtume chizimiro na masahaba kwa barsho dini awaja pia pia wala kingiro naye chondoka chingira hapo kasiri ingile kasiri chimaliza Uthman ibn Talha naye mene Mus'ab yema mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam chondoka shipeleka habari chimpelekera mamai nazo habari we maana waondoshere la siri dini ya wazelewe ingile dini mpia nakabilowa ondoshere chishika mama oyo chishika vunanga chimererisha chimeka maskini mrebelele kila chintu mpaka mudayo basi tena shida ziwelo nyingi. Falam yazal mahbusan ila an hajara ila alhabasha. Masahaba jisa wanakudiboa wengine wanakubuloa wanakuatiloa mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam apele ruhusa ambile lawani hapa endani ntia makafiri endani Habasha endani Ethiopia waliko ni katikati hizi hizi na kabiloa endani hapo oyo uko sultani oyo si dhalimu hadhulmi watu endani hapo katika enzeroni Sayyidina Uthmani, katika enzero ni manashika Mtume Sayyida Ruqayya radhiyallahu anha ardaha, katika enzero ni Sayyidina Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu wa ardaha. Enzere hapo chimaliza mujitu menewe baadi yake kenda nanko tena rudile Mtume sallallahu alaihi wasallam walikumui wa Makka baada ya mkewe kwa yemfilile Khadija na amie Khadija chimposapoti kanumbani chimshiko magarabu kila chintu chimfanyirizo kapesa kila chintu Khadija file chimaliza nako amie nako Abu Talib chondoko chim nusuru ndilani muntu chikhadiru kumdara ondoshere file huzunete amul huzni makao mzima kila maka wa huzni Mtume huzunete imelele hararisa fanya da'wa katika moyo wa Madina chila Maka na kuerisho chila wa Mtume sallallahu alaihi wasallam chenda Taif enzele Taif kwaye na kanza oko da'wa na kabilowa watu wa Taif wachimtiba wambili yai siwana matajiri chiko tozela muntu bakoyo ije pela muntu kama we chijintu cha masakini we Yatima we tozela kizi si chiko tapoawe kaziko jawabu hizo wachiza wachondoka wachim hai basi latani chondoka wachimkumanganya mayal sukhu na mikorofi na minini kamijiwe kamitupa kamijito chikampunta Mtume sallallahu alaihi wasallam wamtawanyize mazi Habibur Rahmani sallallahu alaihi wasallam tangu chitani mpaka miluni mzima ifilishila na mazi kasamina we Habibu Rahmani sallallahu alaihi wasallam kuondoka kishikomeleza dini vunanzila Mtume sallallahu alaihi wasallam chimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam dayo ndoshero mujitu menewe ngala chibaratini darsi hii kama mtume witu sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kapapo mujitu chimshikiliza malaika majabali mambili chiko tayari peruhusa tu Taif mokati kati ya majabali chiwasete kama anda chiwamaliza habari zao muhimu sura na mmovuna asitakoseka. Mtume sallallahu alaihi wasallam chiza chondoka chiwasamehe sallallahu alaihi wasallam hadire mungoni kao mujitu takwatoma watu watakwado la ilaha illa Allah si uhalikeni mui leo mpaka leo Taif iko watu waenda uziarata leo Taif ni mui wa Islamu alhamdulillah. Na kabila wachimaliza baada hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam isa Madina takenda yemenewe ondoshele wantu wa Madina mudawo wa iro wantu kabla Islamu wachia hija mudawo wa iro chiwa endele matendani kao okomina na mahalampi chenda chiwa ambira tarafa Islamu habu moyo wasilimile chiwarashiriza Mus'ab ibn Umair endra wabarshe watu wa Madina dini wabarshe watayarisha Madina wa baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam ataondoka atafanya hijra. Mtu akandra ondoshofa hizo hijra ni Sayyidina Mus'ab ibn Umair, ni safiri wa kandra wa Islamu ondoshelo na kupeleka dini Islamu mahala nyingine na kabila ondoshele fanyize da'wa kulu muyi wa Madina takriban watu wingi wa silimiro baka itomela habari awajiwe kulu wa muyi watomela habari ile mujana hapa ilo na kupoteza watu oyo mkulu chimtuma muntu chimkahima mara moja mshike chendra oyo mkulu oyo tumila kama askari jisi tumila ambira haibibi chintu benka satumi ni kwa danini. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi dhulmu. Zote mujitu kiza hizi tu mimi kwa chitu wa ini sura bembarki manila menilemi huja kulindro kweta habari tukumfunga nakuona aya na menile bila hayo kopi mwambie ndo wewe mshike mimi ndio ile taka mimi ende mimi mimi niingilile uje chondoka kal harara chia na mbili haibibi kama soko mlaba benka satu mintukileni chondoka naye chije kile chimeleze naye chisilima na wengine chisilima kama mtanga wa chisilimo. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam isa chiwapa masahaba amri chamba lawani katika muyi wa Maka wani na kudiboa na kuatiloa na wengine waje wako Habasha ondoka Rudani ondokani chilaweni chendeni Madina. Mus'ab tayarishiza kumanzili sura Mtume sallallahu alaihi wasallam na kabiloa mudai ilo ni kama harusi sio kama uko Taif. Hapo talaa albadru alaina min thaniyat alwada'i wajaba shukru alaina, ni wajibu shukuru mujitu wa Madina kwa do ma daa lillahi da'i, huyu mtume ilo kichivilosi katika dini ya khairi. Ayuha almab'uthu fina, ewe mtume tumela kitu jita bil amri almuta'i, ile na jawabu ya sista khuti'u hachukhurdinuma jita sharafta almadina, Madina leo ipete sharafu ipeto sharifile kawe kwa Madina. Madina ikiviloa Taiba ikiwa ama Yathrib ikiviloa ibadilishile ivili la Madina tu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nakabiloa jita bil amri al muta'i jita sharafta al madina marhaban ya khayra da'i. Igema igemesheza Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio nakabiloa khadirile kufanya kazi nkuru na moi mfanyirizo tayari khadira maislamu baada ya huko aoshe Madina ndio khadira dunia nzima ikukomeza Uislamu. Lakini ngala ni huyu maskini sahaba kama huyu mimi nawe fikirile shida al-ibra nakabiloa siku ya Uhud leo mujitu kukatabila karka kendra hija ama umra enda ziara za Uhud shuhada Uhud hapo iko imoro wazishila masahaba 70 zaidi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na moi katika zishila ni Sayyidina Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu arda. Lakini nduwa kasa minawe ujfilile kajiliichi kwa zasi dini kasa sai firo maskini mjana mkere mjana matajiri lasiri kila chintu na kabilo wale masakini welo nguoze hata nguo za ije kwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam Jisaye mpenzero katika zita za Uhud ije bandera ya Islamu mpeleye Mus'ab ibn Umair peleye na kinendo zita zina kinendo mkono wa kubli kapchi ndoa jana cha hapa miaka 40 takoma jisio tinzila mkono wa kubli jisaye na kupendo dini apendi bandera ya Islamu na potele mazi tanafikiri la ni dunia tu chondoka chitafura kamkono kusoto shishile kamkono kusoto shishile chitindoa na mkono kusoto tanafikira mazi atanika kaba na kaba wala kufa ni dunia tu ya akhira imo hapa yuko mazile chondoka chishika kaskono zisero zibiri jisi bandera Islamu na kabilo chiantali chimingiro Sayyidina Mus'ab ndio potero hapo chondoka chiwa shahidi radiyallahu anhu wardah. Gala wantu sawa tomero roho zao katika dini leo si sulo kudadhalata khadra roho yo tustosishe wantu sende kwa bena kweta wantu katika dini khadra we tudadhalata sarazo dadhalata wanao dadhalata mkeo dadhalata jiranio menzao simlate mono suko chibarzani inendra mambo tunakasa hayya ala salat tunakasa hayya ala falah ni dini ya mujitu. Isa tena Sayyidina Mus'ab nakabiloa jisai waliko tajiri waliko na nafasi mujitu waliko mpero mpaka mahalaish pito kuwaye chikaso arfu chiwoa kwandie Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Mus'ab na kuzikoa na kabiloa itozela hata nguo ya yakhfinikiloa chinguo chaye nacho shifiniko chita milu miwazi shifiniko milu chita kiwazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam adile finikeni chita mlateni milu mawazi finikeni kama shaka finikeni na zikoa hapo Sayyidina Mus'ab zishila katika mui wa Madina hapo na kabiloa file hali umo miaka 40 kazi hiyo dunia nzima ya Uislamu leo umekuwa Muislamu moi katika sababu ni Sayyidina Mus'ab kasani mtume pete mahala ya khadra fanya kazi komeza dini na kabiloa chimaliza na kabiloa Sayyidina Mus'ab moi katika darsi nkulu muntu alikutajiri jisio wano kila chintu la sile kwa ajili ya Mujitu subhanahu wa ta'ala kakhsani jihada ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Zawe nazo hizi takataka za dunia tu ni siku mbili tatu utakuondoka kizilata hapa, lakini wa ma inda Allahi baq baada miaka 1000 2000 10,000 Mus'ab takudhoa lao kawai ondosheni katika ujana wa isterehero tu bishiro raha ze isterehero sio kwa file katika watu tu, lakini leo tarikhi itamsoma mpaka sisi takufa toka watu watamsoma kakazi sura ya fanyizo radiyallahu anhu ardah. Shimalize sahaba wa akhir inshallah taala Sayyidina Abi Huraira radiyallahu anhu wa ardah. Vile lakasana Abi Huraira na kabiloa walikuwa nochi paka hirratun chondoka chishtira hapa chishtira mpaka watu wamvilile Abu Huraira inaye kakalila ni Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi ni Abdurrahman na kabiloa shimaliza huyo Abu Huraira waliko ni mtu wa Yamani lazile katika kabila ya Daus lazilo muda At-Tufail ibn Amr ad-Dawsi huyu sahaba mkuu enzero kuvila wantu katika dini silimilo enzero kuvila wantu katika dini moi katika wai wasilimishizo ni Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu ardah. Nakabilo leo shkodela tarfa sahaba muhaddithun faqihun hafidhun lazima al-Habib al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam ni Sayyidina Abi Huraira, sahaba faqihi, sahaba mwanachuoni, sahaba hafidh na kabilowa ni Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu ardah. Taku sahaba pokelo hadithi nyingi za Mtume kama Abi Huraira, pokele hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa ayu alahbabu fillah, chintu muhimu ni muntu chondoka shipata khairi hufakatisha kao shipata jawabu sura we hufakatisha kao si sababu niko hapa nambila mara zingine si shekhi ndio mwenyewe niko ije ndo somesha hapa nambile faida mtu shipata fakatisha kao mimi fakate nao kitu. Isa Abi Huraira radhiyallahu anhu ardah nakabiloa baadi yaye kuwaye silimile ondoshele katartibu na kufanya da'wa na mzelewe katartibu. Isa wako wengine mara toko wao hasali mamu hasali ama mkeo hasali ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum, ahliyo wote nawe mamo nawe wao inawe manao. Isa tena ni zitu ziwili ingililoa munti takfanya da'wa tamambira mtie mujitu dadharata mujitu kupele mato mujitu kupele mashikilo mtie mujitu nawe silima dini ya haki kile da'wa masku ni dua tamnomba mujitu moja hidayah mukako mkononi miaka ndadhalete. Isa tena Abi Huraira radhiyallahu anhu ardah walikochimpa mamai da'wa zaidi kwa aina patiksilima mamai waliko kafiri Tanakhsilima nakambilowa waliko mpaka komere mahala. Fa asma'atni fi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ma akrahuhu, mpaka komere anzize kumtanda mtume kasishizemi mame kodhi tarafa mtume zamia tankiri hilo hadire. Fa ataitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam wa ana abki, nana khtomro khisaiya mene Abu Hurairah ade fakete nezeka mtume sallallahu alayhi wasallam hali minakulo nimambire adire. Qultu ya Rasulullah inni kuntu ad'u ummi ila alislam fataba alayya, waliko chimvila mame chimpa da'wa wawe ingile katika Islamu mame nawe ndo silima kila chintu chiza. Fada'awtuha alyawma, leo nako ni katika siku nako nondosheni nimpele da'wa. Fa asma'atni fika ma akrahu, ondosheni kashizjemi mitando kutanzilewe ba yami hatankiri hilo. Fad'u Allah an yahdiya umma Abi Huraira, nombe mujitu mama wa Abu Huraira mujitu namnongola dua ni mustajaba ya Rasulullah, ndombela mame naye naondoke narongoke. Mtume sallallahu alaihi wasallam habibu rahman sallallahu alaihi wasallam chondoka kapapo chimnombela dua, Allahumma hdi ummi Abi Huraira, moja na kulomba nongole mama Abi Huraira. Sidina Abi Huraira nakuhada fakharajtu mustabshiran bida'wati nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam, ndrazile min tukiro bishara min furaha mitu yami mame rombela dua takwaliwanire hadire. Baadi ya hapo nenzele falamma jitu fasirtu ila albab, nondoshele nenzele simeme mlangoni simemo. Fa idha huwa mujafun fasami'tu ummi, hadire nkasizemame matakato yake nakaso hadire. Faqalat makanaka ya Aba Huraira, linda papo linda linda bumoi hadire. Chimaliza faghtasalat, ingile mama owele Abu Huraira kumnangoni tu. Faghtasalat walabisat dar'aha, ondoshere vete ijeye hadire. Waajilat an khimariha filisheruhi maana nguo za sura yo khimari na hadire. Qalat ya Aba Huraira, sasa tena sasa tapata da'wa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikomero ndio ifanyike kazi hadire. Sema mlangoni ondoshere mbe owele vele mkutoa nguo za sura veto mudai fungilo mlango tu tuambie ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hadire ondoshere bishe shahada furahile hadire Abu Huraira furahile kanda walikuwezeka huzni kama Mtume isadire. Farajatu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kapapo fakataka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faataituhu wa ana abki min alfarahi, kanda walikonenzele mina kuloka huzni hadire ndudire kamtume mina kuloka furaha kafuraha hadire. Qala qultu ya rasul Allah abshir qad istajaba Allahu da'wataka wa hada ummu Abi Huraira, mujitu dua jibile mama Abu Huraira mujitu kapapo mnongere bishire shahada ingile katika Uislamu. Isa tena pete ije hadire Mtume sallallahu alayhi wasallam fahamida Allah wa athna alayhi wa qala khaira ni khairi hadire muntu shipata muntu mtu mema mtu wa khairi ahlul khairi kukurombera dua so fate mambile ndombela na mame ndombela na wana wa tala we zawe takhadiro. Sababu Huraira tete fursa hii kwa aina kupata dua zingine kama Mtume sallallahu alaihi wasallam mambile ya Rasulullah ud'u Allah an yuhabbibani ana wa ummi ila ibadihi almu'minina, ndombela mujitu niba na mame muntu takhkaso kisa zitu takhsomo na shpende tu hadiri nashpende tu sisi wote wetu tukondelo takhingira mahaba ya Abi Huraira hadire ويحب hiyo hadire kwa hiyo yuhibbu kishpenda. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma habbib ubaidaka hadha wa ummihi ila ibadika almu'minin. Moja tana wa Abu Huraira na mama ye mieze mahaba wantu kwa wanakuondoka na kumpenda. Chimaliza baada ya hapo Abu Huraira nakamilowa ni katika masahaba masakini walikuwa Yamani tana muntu chondoka katika misikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ahlu sufa watu chikanatule masakini patikana chakuja Mtume chijanao tawako masakini. Hisa katika kisa ziko nakamilowa hondoko udhikisho mara nyingine Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu anhu ardah mara moja kwa maskini walikundika taabani ba hadita galgalanti isa hadire, lakini kulomba spendi Nasula kahila lamna mape jisami pata chakuja hadire chondoko shpito Sidna Abubakari shpito chimendera kachiwo chambia akhi Abubakari hapa yuko masala mape aya sina ketambula haintambuza ni jisai wakati ashpindi wakati wanazohali maana wakati kujo hadire chinambia hapo ni jisi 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 ya takuntambula ya akhi chivukira Abubakari shpito Sidna Umari nako chambia Umari nakuzani ya akhi masala hapa yako aya bumoi na kuntatiza na kumbereresha ni jisai dira nayo la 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 chitambuza ya na unaenda kutambula shpito Habibur Rahmani sallallahu alaihi wasallam hadiri ya Rasulullah masala aya bumoy na kumbereresho sina kitambula Mtume sallallahu alaihi wasallam na imam masala gani ya kubereresho chila chija bure chambia masala aya nataka mbele masala ya kakalila yako ni kwawe ni riziki chilawe chenda naye Mtume sallallahu alaihi wasallam na kabiloa mara moja enzere kama Mtume sallallahu alaihi wasallam yendalata abani Mtume sallallahu alaihi wasallam chuza haisu Abu Huraira na sula chakuja iko chakuja Mtume yemenewe alikuwa maskini chambilo iko iziwa mape yawe telela ya Rasulullah iko si iko paimo si chambia Abu Huraira furaha alhamdulillah kipata iziwa hapo mtakunorata mizio chambilo endra waji takriban ahlu sufa takriban 80 wako wote endra vile. Hizi ni katika muujiza za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakabiloa endra vile wote wa nakwada ya hiyo bani ziwa ichi nanko endra vile awaje wote hapa ni itama itama tu inakuwa wala kuna isa tena hadire chondoka chiwa vila baada kwa vila na kwa dani nanko ndimi walikuwa naondoshoro wasabiqi bandimi Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Hurairah haiwaneshe tena nabo ya akhi ndimi de wakanda imbe suluwa mindimi kubamina kubiga lakini ni amri ya Mtume la tafanye hadi chondoka chimpa wakanda china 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 ikusile Mtume lombelele manzile ina ubaraka manzile hadi chingira pili china ikusile chingira tatu china ikusile chingira wote wanele ikusile dile Mtume sallallahu alaihi wasallam tambile kwa mikanda tanhiro kwa mwena kumala hadi china Abu Hurairah nitoka yona hadi chibiga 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 rebele bas tena Mtume sallallahu alaihi wasallam kabila chibiga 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 rebele Mtume kabila ba ya Rasulullah sina mala mikhtira bas tena bikeri ni hiyo tu moi Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu ardah ambilo lazirika hapo shtari ni ibrai huyu ni sahaba walikuwa ni shipendo cha Mtume na yo dua ya Mtume pokelo hadithi taku chuo cha hadithi cha tafungulo tayiko tayimu an Abi Huraira radhiyallahu anhu ardah na kabilo hadithi 5378 taku sahaba pokelo ningi kama yeye sadaka jaria ina minendera tu kila siku chiwa tarafu ya sala somo zingine zote zaishi komelezo kupata thawabu lakini haika sahihi chirangale kimpimeye na sisi pimeruzitu na kabilo anna Aba Huraira tabaka fi maradhihi wakati wa maradhiye vile maridhi basi tena taabani na kufa na kula faqila ma yubkika ewe Abu Huraira nini nakulizo qala ma abki ala dunyakum hadhihi stosheni kuamina kuondoka na kulilla dunia yinu ikwamina kilata kasami kulata ina kulata isi na kulilla iyo walakin ala bu'di safari mina kula safari ya kiyama ni kule hadire wa qillatu zadi zawadi zami tukironi habumoi nakhtia kwa hazinkoshi hazinkomezi chiwa Abu Huraira walikuwa na mtume fanyizo kazi hiyo yote mpaka ila yaumil kiyama tukinendo ilmu ye na kula kuwayo safari ya kiyama nduwa sikule mujito de watazawadu fa inna khaira zadi taqwa tukula ni zawadi sieni mikono mitupu zawadi sura ni mtu mtia mujitu. Abu Huraira na kula ni shipendo cha mtume menzawe mtume sahaba wa mtume na kula wakati wa kufa na kwa dani hiyo safari ya asiche na kendo ya kiyama ni kule na zizawadi za amin tukiro zi amali ni zihabu moi mimi nawe tuloko hadani hii tu ni kudadharata isu ni kudadharata na kabidoa mudaye walikokomero maka wa mudaye komero miaka 78 leo mtu mzima Abu Huraira leo maradhi ayo ondosheni filile na yezishila katika Baqii muntu takpata tawfiki kenda kuziarata chenda hapo Baqii takuwa na kupata kumziarata sahaba kama huyu Sayyidina Uthmani wanawekewa mtume na hii zawadi hii ishtareni akhiri ishtareni kake Abu Huraira ndiye na kuhadu hadithi hii ya dire kana radiyallahu anhu kathira dhikri wat-ta'abbudi waliko ni mtu timdhukuru mujitu kawingi Yemenewe na kwa annahu qala inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi kulla yawmin 12,000 marra, kila munti mara 12,000 michondo kochi mlomo mujitu istighfara na toba. Kwa sababu gani adire? Wadhalika ala qadri dhambi, kama dhambi ayo kwa mingi mara 12,000 pima kiasi ya madhambi ni kamu yanasula mara 12,000 minawe nasula mara milioni moja na laki mbili. Abu Huraira inasula 12,000 na ala qadri dhambi, minawe qadri ya dhambi zitu inasula mara milioni kwa simuti zinafanywa je, lakini kidadharateni ni dhaifu mujitu na kichiona qadri ya asisi takhadhar kudadharata fatashabbahu zintu sura za asisi takpatoka awa nawe inaweza istighfara fanya nyingi nawe ondoka ufanya jawabu za khairi. Sidna Mus'ab tumene maisha mazimai nawe tomora ruhuyo kwa mbele naktosa tondiwe naktosha ahliyo naktosha ummatiyo na watu wenu inshallah. Tunamwomba Mungu subhanahu wa ta'ala nashfanya min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mungu subhanahu wa ta'ala hizi ni siku za khairi, siku za baraka, siku za rahma. Mungu subhanahu wa ta'ala nakusameha watu madhambi yao. Ramadhani isilawi illa nasi tusamehe ila dhambi zetu inshallah ta'ala. Mungu subhanahu wa ta'ala kila masiku nakuleta watu hurri na mulo. Mungu subhanahu wa ta'ala kiwa masiku ya pisiro yote takichelata hurri na mulo masiku haya Mungu tunachelata nasi hurri na mulo inshallah ta'ala. Katika mwezi huyo khairi mujitu tukutomola zawadi za Lailatul Qadri, mujitu sishikoseshe inshallah wote vitu tunaweshpeta biidhnillah alkarim. Wazee witu wajiwafiru makabrini kao mujitu warehemu na wangala kaitwa rahma, awajua majumbani kao maridhi wana maradhi mujitu ondolela inshallah taala. Wajana mujitu fungula kazi za khairi mujitu subhanahu wa ta'ala utuzidishie za arani katika moyo wetu amini mujitu nazidisha amani mujitu nashikilia baraka katika umri wetu mujitu sishtari ruhu zetu illa na yuko radhi nasi kibashir la janna insha Allah taala. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب زدنا علما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما، لا تجعل فينا ولا معنا ولا في أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.